Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamisi Kigwangala amefungia utoaji huduma za upasuaji hospitali ya Sanitas iliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam, huku akitoa salamu kwa hospitali zote nchini ambazo vyumba vya upasuaji havijafuata ramani inayotolewa na serikali. Tupate taarifa zaidi.
Hatua hiyo imekuja kufuatia ziara yake ya ghafla katika hospitali hiyo kukagua utendaji kazi, ambapo licha ya kuona kuwa chumba cha upasuaji hakina viwango vinavyotakiwa, pia amebaini hospitali hiyo kukosa mfumo mzuri wa utupaji taka zake, huku wafanyakazi nao wakidai kutolipwa mishahara kwa muda wa miezi 4 na mafao yao kutowasilishwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii kwa zaidi ya miaka 3 sasa.
Mtumie ramani inayotolewa na Wizara ya Afya, mrekebishe theater yenu, ndipo mkimaliza marekebisho hayo ndipo muweze kurudi kwa sawa.
Tumejaribu kuwaandikia barua ili wajirekebishe, lakini mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea. Hapa waziri ameweza kufika hapa, labda watamsikiliza zaidi. Tunapata takwimu ambazo ziko chini kwa sababu wao hawaleti takwimu.
I can respond on that one. About is due. We have to talk with our finance manager about that one.
Unajua bana. Eh? Unajua hamjamlipi.
Wakati huo huo, naibu waziri Kigwangala amefanya ziara nyingine ya kushtukiza kwenye moja ya duka la dawa lililopo manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, akiambatana na wataalamu kutoka mamlaka ya chakula na dawa TFDA, msajili baraza la famasia nchini pamoja na mfamasia mkuu wa serikali.
Zama za kufanya kazi bila kufuata taratibu, sheria na kanuni zilizopo zimepita. Sisi kwenye zama zetu tunaposimamia wizara hii tutafuata sheria zote. Tunataka mambo yakae kwenye mstari, Watanzania wahudumiwe ipasavyo kwa kufuata misingi ya taaluma za utabibu zote kwa ujumla wake.
Moja ya hatua ambazo tunaweza kuchukua kwa watenda makosa sugu ni kabisa kwenye rejista yetu, kwa sababu wameshindwa kutekeleza sheria za nchi za kuendesha maduka haya ya dawa.
Pale ambapo tunakuta duka halina mtaalamu, tutalifunga kwa sababu maduka kama haya yanaweza kuwa visababishi vya kuanzisha usugu wa magonjwa.
Kufuatia ukaguzi huo, naibu waziri amemwagiza msajili baraza la famasia kulifungia duka la dawa la binadamu la Shine Care mara moja na kisha kumfikisha mahakamani mmiliki wa duka hilo kwa tuhuma za kufanya biashara kwa kipindi cha miaka 2 bila kuwa na kibali, huku dawa nyingine zikibainika kwisha muda wake wa matumizi. Faraja Kihongole, Dar es Salaam.